Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tulizungumza masala ya kutangua udhu kwa kugusana baina ya mwanamume na mwanamke, lakini mpaka udhu utanguke katika kugusana kuna sharuti lazima zipatikane. Sharti kama hizo, kwanza iwe kule kugusana ni kugusa ngozi, mwanamke aguse ngozi ya mwanamume au mwanamume aguse ngozi ya mwanamke, kwa sababu katika mwili wa mwanadamu kuna ngozi, kuna kucha, kuna na nyele, kuna na meno. Tufahamu vizuri, kuna ngozi. Ngozi kila mmoja ajua ya sehemu yoyote ni ngozi. Kuna nyele, sio ngozi. Kugusa nyele siko kugusa. Mathalan mimi hapa, mtu akinishika hapa, amenishika mwili, amenishika nyele za ndevu, ameshika ndevu hapa. Kwa hiyo lau mwanamke akanishika hivi, hanitangui udhu mpaka kile kidole kiingie ndani, tuhakikishe kimegusa ngozi. Au wewe ukampapasa mkeo nyele, kama ana nyele, kama nkipara, bila shaka utakuwa umepapasa kipara. Sasa kwa hiyo ukimpapasa mkeo kwenye nyele au nyele ndefu ukazishika, hazitangui udhu. Kadhalika si maana kugusana nyele kwa nyele. Wewe kitanga chako cha mkono kikigusa nyele ya mwanamke au mwanamke akigusa nyele za mwanamume haitangui udhu. Kadhalika kucha, kugusa kucha, mwanamke lao atagusa kucha ya mwanamume au mwanamume atagusa kucha ya mwanamke haitangui udhu. Kadhalika sinun, jino. Na muna hamu mpaka mgusane na meno. Lao tufaradhie mwanamke ukakwambia hebu fungua, kuna kidude kichafu hapa kwenye mdomo nataka nikitoe, akafanya akagugusa, hata kama ni hivi, lakini akaligusa jino, haitangui udhu. Kwa hiyo tuelewe, kutanguka udhu sharti ya kwanza iwe ni kugusa ngozi kwa ngozi. Ngozi ya mwanamume ikigusana na mwanamke ambao kwamba wao ni wameshakuwa wakubwa kwa kiasi ambao kwamba watamanika kitabia, hata iwe si kwa kusudi, hata iwe kwa bahati mbaya, hata iwe kwa kumpiga ngumi, udhu utatanguka anayepiga na anayepigwa, anayegusa na aliyegusa na aliyeguswa. Kadhalika sharti nyingine ni lazima iwe ni baina ya mwanamume na mwanamke, kwa maana mwanamume hawezi kumtangulia mwanamke wala mwanamume hawezi kumtangulia mwanamume wala mwanamke hawezi kumtangulia mwanamke mwenzake. Kwa hiyo mwanamume akimgusa mwanamume hatangukiwi na udhu kwa kumgusa mwili, na mwanamke akimgusa mwanamke hatanguki udhu kwa kugusana, hata kama wamegusana kwa matamanio. Mwanamume amemgusa mwanamume kwa kumtamani, nasalullaha salamata wal afia, au mwanamke amemgusa mwanamke kwa kumtamani, hawatanguliani udhu. Masala ya kuwa ni haramu ni kitu mbali na kutanguka udhu ni kitu mbali. Kadhalika lazima wawe ayakuna kabiraini, wawe ni watu wazima, kwa maana lao mtu mzima na mtoto mdogo ambaye hatamaniki hamvundii udhu. Kadhalika ikiwa ni mtu mzima wa kike kwa mtoto mdogo hamtangulii udhu. Masala ya haramu na si haramu, haya masala mbali, lakini sisi tunazungumzia masala ya nawaqidhul wudhu, kutanguana udhu. Maadamu yule aloguswa kikawaida hajafikia kiwango cha kutamanika, yani ni mtoto mdogo kwa kiasi kitabia hatamaniki, sio maana amepita ule umri mpaka ukasema si hatamaniki ni mzee. La, akishaingia katika umri wa kutamanika hafikii tena wakati kusema hatamaniki. Ila mwanamume kumgusa mwanadamu kumgusa maiti. Mimi mwanamume nikigusa maiti ya kike, mimi ndo natanguka udhu, ule maiti hatanguki udhu. Maiti humtangui udhu maiti, kwa sababu Maiti ni ghairu mukallaf, maiti hakukalifishwa na sharia. Nitakaye kutanguka udhu ni mimi nilokuwa hai. Mathalan, mimi nikaamua kumuosha mke wangu au mke wangu akaamua kuniosha mimi, mimi nikiwa nimetawadhishwa na mimi ni maiti, mke wangu hatoweza kunitangua udhu kwa sababu mimi nimeshakuwa maiti, mimi ni ghairu mukallaf. Lakini yeye mke kama amenigusa ngozi kwa ngozi, yeye atatanguka udhu. Kadhalika ni lazima wale wenye kutanguana an yakuna ajnabiyaini, yani ni watu ambao kwamba kisharia, sikiliza kwa makini, ni watu ambao kwamba kisharia wafaa kuoana. Ama mila na dasturi yenu kuwa hamufai kuoana, hii sharia haitungi. Mathalan, kuna watu huwezi kumuoa mtoto wa mamako mkubwa au mtoto wa mamako mdogo. Hii ni mila, hii si sharia. Na wao husema kwamba ni huwa umefanya jambo baya, ni kwao wao, lakini si kwa sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali alimuoa Sayyidatuna Fatima, na babake Sayyidina Ali na babake Mtume ni baba na mama toka nkutoke. Sasa wewe shika mila yako, lakini usifanye mila yako ndio dini yako. Dini imeruhusu. Kwa hiyo ni lazima wale wenye kutanguana wawe ni ajnabieni. Ajnabii katika mlango hunu wa udhu, yani ni kila mwanamke ambaye kwamba wewe wafaa kumuoa, ni kila mwanamume ambaye kwamba afaa, mwanamke ambaye afaa kuolewa na wewe, au mwanamume afaa kukuoa wewe mwanamke, hoyo akikugusa, sawa iwe kwa makusudi, sawa iwe kwa bahati mbaya, sawa iwe kwa lengo lolote, anakutangulia udhu. Kadhalika iwe ni bighairi hailin, kugusana ni ngozi kwa ngozi imegusana. Ama lau amevaa gloves au amevaa chochote mkononi, amefunga kitambara au akakugusa juu ya nguo, haitotangua udhu. Ni lazima kule kugusana kuwe ni ngozi kwa ngozi. Na hapa hatujazungumza masala yafaa au haifai, tumesema kufaa, yafaa wewe kumgusa kila ambaye ni maharimu yako au ambaye kwamba ni mke wako. Lakini sijui huyu ni mke wake ami yangu, mke wake mjombangu, ni kama mamangu, haifai kumgusa, amenilea. Maana kuna na matatizo haya, mtu humlea mtoto si maharimu yake. Kama mimi mathalan nimlee mtoto wa ndugu yangu wa kiume, yule mtoto wa ndugu yangu nimemlea kuanzia mdogo, ana pangine amuite mke wangu mama, sawa, lakini akibalighi hafai kumuona mke wangu, hafai kutangamana na mke wangu. Hufika hadi baadhi ya jamii wakawa yule mtoto pangine mke wangu mtoto kichwa cha muuma kawa yamuita ma kichwa cha nyuma, njoo nikutie mafuta. Hey, munkari hunu, haramu, haifai. Au mke wangu kichwa cha muuma yule mtoto amwambie mwanangu njoo nitie nami kichwa cha mafuta. Hata kuitwa mama haiyawa kuwa ni mamake, maadamu hakumnyonyesha, maadamu si khalati yake, ndugu yake, ndugu ya mamake, la, yeye yule ni mtoto wa ndugu yake mume wake, si maharimu. Au mimi nichukue mtoto wa ndugu yake sister, mke wangu nimlee mimi. Akishakuwa binti ni lazima ajifiche kwangu mimi, hata kama alikuwa akiniita baba. Lakini utakuta mtoto kama yule atakulia ndani ya nyumba, aonekane kama ni maharimu, pengine akulia na watoto wangu, kama wasema si tunlelewa kama ndugu. Ni kama ndugu, lakini si ndugu. Ndugu ni uliozaliwa naye au ulionyonya na yeye. Haya yameenea katika jamii na waona si madhambi. Yule baba akiingia amwite yule mtoto, pengine mtoto kama yule tena ndo anamsikiliza, amuhagi, haram. Pengine amshike hata kwenda msikitini asitawadhe, amekuvundia udhu. Yule si maharimu yako, yule ni ajnabii kwako wewe. Kwa hiyo katika sharuti za kutanguliana udhu, Baada ya kuwa wao ni watu wazima na wawe ni maajinabii na wagusane bila ya kiziwizi, yani ngozi na ngozi zigusane. Zikishagusana ngozi kwa ngozi, udhu hakuna. Masala ya kuwa udhu hakuna na masala ya haramu ni kitu tena kingine. Wewe twakwambia udhu huna, na kama ulomgusa ni mwanamke ambaye si maharimu yako, na madhambi plus madhambi. Kwa hiyo tuogopeni, ni makosa kugusana, ni makosa kushikana, ni makosa kudarana. Nini hukumu ya kugusa kiungo ambacho kwamba kimetengwa na mwili? Kwa mfano, mtu amekatwa mkono, mwanamume amekatwa mkono, mkono uko kando na yeye uko kando. Je, kile kiungo mwanamke akikigusa chamvundia udhu? Je, mwanamke amekatwa mkono, amekatwa guu, kile kiungo ukikigusa cha kuvundia udhu? Ikiwa bado kile kiungo kina lile lile jina, kile kiungo bado ulizwa hii nini, sema ni mkono, khalas. Ikiwa wa kike ukiugusa huna udhu. Ama kile kiungo kikawa hakibaki tena lile jina, manake ni kinofu. Unajua maana kinofu? Kuna kiungo na kinofu. Saa ingine wewe za kwenda ukaona pande la nyama, ukiulizwa hii nyama ya nini? Ah, sijui, najua tu nyama ya ng'ombe, lakini sijui ya kiuno, sijui ya kifua, sijui ya miguu, sijui ya mikono. Ile huwa mkulwa nini? Nofu. Likiwa kubwa litaitwa nofu, ikiwa ndogo itaitwa sijui kibarawa yaitwaje, au hakuna kinofu kibarawa? Kwa hiyo ikiwa ni kinofu au ni nofu, maana yake hatuwezi kuipa jina. Kuipa jina maana yake vipi? Kusema hunu ni mkono au hunu ni mguu. Ikiwa haina jina haitangui udhu. Ikiwa bado jina lipo yatangua udhu. Hapa inshallah tutakoma. Kesho tuelezee masala ya kugusa tupu, hukumu yake nayo nini? Je, kugusa tupu yatangua udhu na yatangua ukigusa na sehemu gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.